Tuko kitaa hapa Mabibo. Tumekutana na kijana mmoja mtaani tukitaka kumuuliza kuhusu habari ya panyarodi hapa ambapo wamekuwa wakisumbua hapa Dar es Salaam na maeneo mbalimbali ya viunga vya Dar es Salaam hadi kufikia sauti za serikali na mamlaka za dola kuzungumzia na kufanya msako mkali. Ningependa ujitambulishe jina lako na utuambie ni kwa nini unafikiri panyarodi wapo na njia gani zinaweza kufanyika ili kuondoa vijana hao ambao wanaitwa panyarodi ambao wanawaumiza watu na kuwajeruhi watu na kuua watu mtaani. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Idrisa Maingo maarufu kama The Claw, ukanda huu wa Mabibo. Changamoto yangu naosema mimi kwamba kuhusu hawa mapanyarodi ni ukosefu wa ajira. Mambo yamekuwa magumu, ajira hakuna, ndio maana watu vijana walika kama langu ili wanaungana na kufanya maafa hayo. Maafa hayo wanafanya ili wapate hela. Wana maana hamna panyarodi alomdhuru mtu tu kwa sababu tu kampiga mapanga akamwacha au akampiga visu akamwacha. Wanaenda sehemu wanavamia, wanachukua mali na kuondoka. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba wanatafuta pesa au wana shida na pesa, na hii yote ni ukosefu wa ajira na kazi. Hali imekuwa ngumu mitaani kama unavyoona, kila mtu analalamika kwamba hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu. Kwa hiyo ndio maana inatokana kama hivyo, watu wanakuwa wanaungana wanafanya maasi hayo.
Unafikiri nini kifanyike kuhakikisha tatizo hili la panyarodi kujitokeza mara kwa mara na hususan Dar es Salaam linaondoka?
Mimi naona ni ajira tu, kwamba ajira kupatikana kuwa vingi, viwanda navyo kufunguliwa, vijana kupewa fursa za kufanya kazi, mambo hayo yatapotea. Tunafanya hivi au wanafanya hivi kwa sababu mimi namkongotea tena kuongea tena kwa mara ya pili, ni ajira imekuwa ngumu kwa sisi vijana. Yaani kazi zimekuwa hakuna, hali ngumu, kazi hakuna, na ndio maana vijana wanashirikiana kufanya maasi haya ili kupata hela.
Okay, maoni yako sasa ya mwisho ya jumla kuhusu jambo hili, kuhusu vijana, mamlaka za dola na serikali, nini unafikiri unaweza kuwashauri?
Cha kwanza natoa shauri serikali kama serikali, kwa sababu mambo haya yamefanyika kwa vijana wa umri miaka 17, 18, 19 kwenda 20. Kwa hiyo serikali kama serikali wenyewe ufuate mkono wake wa kuangalia mhalifu huyu huyu yuko sahihi. Kwa sababu gani? Sasa hivi toka panyarodi hii ianze, inasemekana kwamba wanakamatwa wengine ambao sio kabisa mapanyarodi, ila kwa sababu tu sura zao labda mbaya, muonekano wao wanaojiweka, unakutana nao wanakamatwa, wanashinikizwa, wanaenda kuwekwa sehemu ambayo sio sahihi, kwa sababu ya vijana wenzao wamefanya maasi haya, wamechafua huu mji. Na ndio maana sasa hivi wengi wanakamatwa ambao hawajafanya matukio hayo. Yaani wengi wanakamatwa sio wafanyaji. Wafanyaji wenyewe mimi naamini kabisa kwa watu ambao waliokamatwa, mimi nasema hakuna, ila kwa sababu ya vijana tuko wengi na wengi wanafanya mambo kama hayo, ndio maana nakuta wasiokuwepo, waliokuwepo wote wanakuwa wanachanganywa.
Okay. Asante sana. Una jambo lingine lolote ambalo unaweza kuzungumza na BUKOLITZ Media kupitia Watanzania kuhusu panyarodi?
Jambo lingine mimi sina. Jambo lingine mimi sina. Ndo hayo hayo niliongea mheshimiwa, ndo kama hivyo.
Asante, BUKOLITZ Media ikushukuru sana.
Asante.
Asante sana.